Leo. Tusonge tu hapa mbele tu.
Asante. Amini Mungu kwa yale maombi ambayo mmemwomba Mungu na Mungu amesikie.
Ningependa kuomba na watu wachache sana. Acha nianze na huyu ambaye mmefuatana, venye hata mmefuatana tu, nyuma dada wake na white.
Watu wapo.
Baba, hata wewe nakuhitaji katika maombi haya. Huyu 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 tu. Yes. Ukitazama sana katika ulimwengu huu, mpango kando ni mpango wa kando ni kina nani? Macho ni wanaume ndio mpango wa kando. Hawa wanawake si mpango za kando. Pia wanapombelezwanga ndio wanaingia huko. Nani anawapombeleza? Chama, unajua sisi wanaume ndio sasa mipango za kando. Alafu na mtoto huyu wa dadangu na alienda nyumbani. Huyu dada ambaye ndiko ni alimwombea. Melapo. Ako. Naomba ukuje usimame na huyu mtoto hapa pia. End time, end day. Unaweza enda nyumbani matanga ya huyu mtoto. Lakini nashukuru Mungu kwa kazi ambayo ndiko alifanya. Mke wako ako wapi Mlaki? Ako hapa ndani? Alienda kazi. Si hiyo kazi hata afutwe tu. Mimi natamani yeye apate mtoto. Na atapata tu, haina shida. Unanisikia? Atapata. Huyo dada ambaye ako nyuma ako na nywele huyu ni nani? Ni mgeni hapa. Huyu dada amevaa nguo ya black. Huyu dada ambaye amevaa kitambaa kwa kichwa, alafu kuna dada ako nyuma ako tu na nywele hajashuka. Inaonyesha ndoa mbele yake. Kuja tu. Hii ndoa umetoka ama uko hapo ndani? Msaidie microphone. Naona ndoa iko hapa mbele yako, uko ndani ya ndoa. Hebu niambie, uko ndani ama umetoka?
Niko.
Uko. End time. Mungu niponye. Na kuombea itatumu. Hivyo ndivyo Mungu ananiambia. Sijajua kama uko kwa ndoa yako. Si umeingia juzi. Kisa. Mzee wako ako hapa ndani. Okay. Nani mke wako ako wapi? Ako hapa ndani. Ako wapi? Kwa nini hakukuja? Nilikuhitaji sana wewe na yeye mkiwa wote wawili. Nilitamani kuomba na nyinyi, kuna kitu itakuja kuleta shida. Nikiweka hawa wenye wako hapa mbele, mwingine mwenye anatamani ampokee mtoto kwa maisha yake akuja ajiunganishe nao. Mwenye anataka tu mtoto Kuja unganika hapo. Wewe unataka mtoto pia? Uko kwa ndoa? Eh, lini? Vivian. Vivian yako wapi? Vivian. Ako kwa ndoa? Kwa nini nimeuliza huyu? Si ni Thomas ndiye alisababisha hakuamini mpaka akaangalia viganja za Yesu. Akaona kweli ni Kristo. Okay. Najua umekuja kupata watoto tena wengine na warudisha nyuma. Wacha nianze na wewe. Rudi nyuma. Nikuelezee sababu. Sasa ulikuwa umeweka kasindano na ndio umetoa juzi, umetarajia kupata mtoto, kwani imekuwa ngumu kupata? Umekuja kuja tu. Kuja tu, simama hapo. Nilikuwa natamani mwenye amemtamani mtoto mwaka, miaka 2, miaka 3, miaka 4 hajawahi pata mtoto. Hao ndio watu nilikuwa nawahitaji. Lakini haina shida. Kuna wengine hawakutarajia wapate mimba lakini walipata kwa fujo. Mnazaa mtisia ndio wanazaa watoto. Mama Peshi ndio tulikuwa tunadiscuss hapo kwa nyumba akisema na hii mwaka utazalia watoto wengi kwa matibabu. Utaombea watoto wengi kwa matibabu. Akasema utaahirisha huyu next, huyu next, huyu next ama wanaweza kuja once. Akasema yote inawezekana, kitu ya maana ni maombi. Okay. Mwenye niliambiwa kuja hapa mbele wainue mikono yao juu. Baba ako wapi? Baba mtoto ako wapi? Nenda kasi. Yesu mbinguni. Sikianza kelele msime zingine.